Eyo, mambo vipi yetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana Fety Media kwa ajili ya kuhabarishana habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinatokea huku na kule. Basi moja kwa moja unazipata kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Eh bana, kama unavyoona hapo mbele, habari kubwa ambayo ina make headline kwa sasa ni kuhusiana na Wema Sepetu kufanya big surprise kwa mama yake mzazi kabisa. Kama unavyoona ni mazingira fulani hivi ya New Ndinga in Town. Tunaona mama yetu amekaa kwenye gari nzuri sana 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 sana. Waambia wajaribu kufekenyua fekenyua wapate kujua gari imekosti milioni ngapi. Utakuta mwingine milioni 150, mwingine kila mtu anaweka anajisikia kuweka kama mwingine anakwambia milioni 5, mwingine anakwambia kuongwa hivi na mambo mengi sana yametokea baada ya gari kuonekana Wema kumkabidhi mama yake na kuandika "Not without my mom blessings", sijui nani nani, yani anaandika kwa haraka haraka, mtu kusoma anaweza kusema kwamba hilo gari alikuwa ni la Wema Sepetu, lakini alikuwa amempitisha mikononi mwa mama ili mradi apate tu kuliachilia baraka za kama mzazi. Ni gari ambalo ni zuri sana na limezua mengi makubwa kwa upande wa tasnia yenyewe ya Bongo Movie, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa anaonekana kwa sasa amefulia mengi sana. Alikuwa amesema kwamba Wema sasa hivi anakodi magari, ana gari zuri, Range aliuza, maisha yamempiga hivi na vile, na ghafla tu tulipoona ameangukia kwenye penzi pia na Whozu, yakaibua mengine kwamba Wema Sepetu sasa hivi sio, hana hadhi ya kutoka na Whozu, hadhi yeye ni ya kutoka na watu wakubwa wa serikali au vigogo wapi na wapi, mpaka amekuwa na Whozu. Kiukweli Wema amefulia na nyota hakuna. Lakini kitu ambacho kinakuja kuwashangaza ni hicho hapo cha Wema Sepetu kuonyesha hilo ndinga yake, na inavyoonekana bwana, hiyo ni ndinga kwa ajili ya mama tu. Watu wengi wanajiuliza kama ni ndinga ya mama, what if hiyo gari ambayo itakayokuja itakuwa ya aina gani ya kwake person. As you know, sio peke yangu, niko na mwenzangu Junior Austin, na moja kwa moja tutakwenda kuhabarisha, kukupa habari iliyoshiba kabisa kutoka hapa Fety Media. Cha msingi tu ni kuendelea kusubscribe na kutani on notification ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao mnapata habari zetu kwa uharaka kabisa kutoka hapa Fety Media. Pia usisahau kutuma link kwa mashikaji, kwa marafiki and anybody ambao naona nafaa au ana deserve kupata habari lukuki, habari moto moto kutoka kwetu Fety Media. Eh bana, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi safi. Pengine lolote la kuzungumzia kuhusiana na jambo zima ambalo linaendelea au ambalo limemkumba mwanadada huyo Wema Sepetu baada tu ya kuonyesha gari ambalo amemnunulia mama yake?
La kuongea ni kwamba ni kumpongeza kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa kuonesha respect sehemu uliyotoka. Ni watu wachache sana ambao wanafanyaga vitu kama hivyo, ushaona. Japokuwa hawezi akarudisha kila kitu, ila amejaribu kuonesha moyo wa kumfariji mamake, kuonesha kwamba mwanao nimekuwa sasa, matunda ndo haya hapa. Yeah.
Basi moja kwa moja kuna watu walikuwa before hata kununua gari, baada tu kuonekana yuko na mahusiano ya Wema Sepetu na Whozu, yalizuka mengi sana kuhusiana kwamba Wema sasa hivi nyota hana mjini, Wema hana haja ya kutembea na Whozu kutokana hana hela. Na kipindi hicho tukimzungumzia Wema ni mtu ambaye alikuwa anatoka na watu wenye mahela, watu wakubwa wenye majina yao makubwa tu, lakini watu baada ya kumwona yuko na Whozu yakazuka mengine. Lakini baada ya hii gari kuja, mengi yanaendelea kuzungumziwa kusema kwamba Wema yuko na Whozu kigeresha tu, lakini ni mdanganyi kama wadanganyi wengine. Pengine unazungumzia mafanikio ya mwanadada huyu mpambanaji toka kitambo hicho na maneno ya watu ambao wanamhusisha yeye na masuala ya kudanga.
Kikubwa tu wakae kwa kutulia, kwa sababu ni mtu ambaye anapambana sana. Yani hata ukifuatilia kuna vipindi ambavyo anavirushaga YouTube, yani anajichanganya sana, leo yupo na msanii huyu anamchukua, anamchukua huyu, anamchukua. Kwa hiyo angalia hustling, watu wanaangalia mafanikio, afu ndo anakuja anaanza kukanyagia, ushaona. Kifupi kibongo bongo tutachelewa sana kwa sababu ya sababu kama hizo. Mtu anapokuwa anafanikiwa ndo mtu unaanza tena kukanyagia. Ila kikubwa ni kwamba watambue kwamba yule ni mtu ambaye ametoka kitambo, mwigizaji. Licha ya uigizaji alitoka kwenye Miss Tanzania. Yaani ni muda mrefu sana. Mafanikio yake mimi siwezi nikashangaa kwa sababu ametoka mbali sana hapo. Yeah.
Moja kwa moja upande wa Wema Sepetu, alikuwa anaonekana ni mtu ambaye akipenda mtu kampenda kweli, yuko tayari kufanya kitu chochote kile kwa sababu ya huyo mtu apate kuwa na furaha, ili mradi penzi lao ziendelee kusonga mbele. Tukaona kwa upande wa Idris Sultan alimpromise kwamba nikifanikisha kuzaa na wewe au nikapata mimba na wewe nitakufanyia hiki na hiki na hiki, na kweli alifanya. Tukaja kwa upande mzima wa Diamond Platnumz, tumeona alikuwa ni msaada mkubwa sana hata kupush katika mziki wake. Diamond Platnumz alikuwa ni Ana provide vitu vingi sana kwa Diamond mpaka leo tunamjua Diamond huyu hapa. Licha hivyo, na pia inasemekana kuna watu wengine tu ambao hatukubahatika kuwajua, pia ni Wema alikuwa ameparticipate kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuwapush kwenye masuala yao mbalimbali. Unadhani ni kwa nini Wema Sepetu nao anaonekana kwa Whozu, the way watu walikuwa wametegemea, expecting kutegemea kwamba wanaweza ka buy some car for Whozu kumzawadia mpenzi wake, mradi tu penzi liweze kushatashata? Wewe huoni kama ndo watu wanazidi kuzungumzia kwamba Whozu pale hapendwi, ni amekaa like Geresha?
Siamini kitu kama hicho. Like kama mtu mshakubaliana, mnajua kabisa 1 2 3 tunapita hivi, tunapita hivi, tunapita hivi ili hivi. Lakini wakianza kuongea watu sijui hivi na hivi, afu na wewe ukachukulia kama yalivyo, unaweza ukafeli. Na ingekuwa kama Geresha, ina maana kitambo sana wangesha nani. Siamini kama Wema anaweza katafuta kiki kwa Whozu ambaye ametoka juzi afu Wema kitambo. Ushaona, wasanii wapo wengi sana wakubwa ambao ni level zake. Ila unajua wana yani wanakwambia yani mahusiano yanatokea popote, wakati wowote, muda wowote, kwa mtu yeyote.
Moja kwa moja Wema anaingia katika listi ya wasanii ambao wanaonekana ni wanaoishi maisha yao wanayoyataka na maisha mazuri moja kwa moja. Kwa haraka haraka kwa sasa Wema unaweza kumfananisha na msanii gani wa kike mwenye mafanikio makubwa na ambaye sio mtu wa kike
Kama Lady Jaydee tu, legend tunasema hivyo. Lady JD.
kwa upande wa muziki wa Bongo Flava
Lady Jaydee
kwenye tasnia yake mwenyewe anafanyia kazi Bongo Movie?
kwenye Bongo Movie, Bongo Movie wa kike labda yule Mona Lisa, kuna huyo, kuna nani nawasahau, wakina Nancy sijui wale wakina nani wale.
Okay, basi moja kwa moja Mona Lisa. Unadhani kwa nini wasanii wengi sana wa kike huwa wanashindwa kustahimili game na mpaka kuwapelekea wao waweza kuanza kujiuza au ndo kuanza kufanya vitu ambavyo mradi tu vya kuweka mjini wapate kuzungumza, haijalishi ni kwa nia wanazungumziwa vipi, positive au negative?
Sababu ni kwamba ugali ndio kila kitu. Unajua njaa ikiwa njaa kali mtu, kwa hiyo unakuwa huelewi ufanye nini, yani kila unaona unachokifanya hakiendi. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanabase kuna vitu vingine ambavyo hata havieleweki ushaona. Ila kikubwa ni kwamba wanasahau kutokata tamaa, yani kupambana. Kwa mfano kama nani Nandy anavyopambana, yani achoki jiwe tu jiwe, unajua zile. Lakini pia wanakuwaga wanafanikiwa sana wakiwa wanapambana. Ila basi tu wao tu akili zao zinakuwa zimedelay. Hata ukifuatilia hata maskuli, yani asilimia nyingi sana watoto wa kike wanakuwa vichwa sana, akiamua tu ngoja mimi nisome niachane na upuzi, inakuwa balaa sana.
Na kwa nini wamejijengea wanachukua huu mfumo jike kwao kwamba mwanamke atakaa ndani, ataolewa, atanunuliwa gari, atavishwa, atasafirishwa, atalishwa, atafanyiwa kila kitu?
Ni utandawazi na.